Karibu sana, tusonge mbele na burudani kama kawaida. Na tunaanzia hapa basi ambapo Chu Jingshu alikuwa amekubaliana kwenda date pamoja na Chu Yoning. Na Chu Jingshu ndo alikuwa amefika mapema kabisa akiwa anaendelea kumsubiria Chu Yoning. Sasa amesubiri kwa muda mrefu mpaka sasa akaanza kufanya vitu vingine ili kusudi kuweza kujipa company kidogo. Amesubiri kwa muda kidogo, sasa jamaa hatokei. Imefikia wakati sasa hata yeye mwenyewe akawa haelewi, lakini kuna mtu kama vile alikuwa anamtazama kwa mbali. So, unajua kuna style ukikaa hivi hata kama mtu yuko kwa mbali, hata ni pembeni yako, kuna namna unaweza kumuona kwa style fulani hivi kipembeni pembeni hivi. Sasa binti akaona pana mtu fulani hamjui ni nani huyo, ikabidi atoke nje haraka kwenda kutazama ikiwa ataweza kumuona yule mtu ambaye alikuwa anamtazama ni nani.
楚有宁。
Akaanza kujisemea, Chu Yoning, uko wapi wewe? Haya, muda ulikuwa umekwisha kwenda tayari, ni jioni. Basi ilibidi binti kuondoka zake na kurudi zake nyumbani. Kesho yake darasani, nafikiri unakumbuka kwamba Chu Yoning baba yake huaga anamtafutia masomo ya ziada. Hili ndio hilo darasa ambalo basi wanachukulia masomo ya ziada. Jamaa anamuuliza umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia mimi niko hapa kama wewe vile.
我留学
Na unajua na mimi nataka kwenda pia kusomea huko nje ya nchi chuo.
Kama
Kwa nasema, yani wewe umekuja hapa sasa kama nani?
是特意想你在哪个班？
Akasema jamani, kuna shida? Yani si nimekuja tu kuona unaendelea.
这样
Nafikiri sasa tutakuwa tukikutana mimi na wewe kila wakati, tuko pamoja hapa na nini, si ndio?
以后别
Akamwambia sikia, usije mara kwa mara huku, watu wataanza kukushangaa, watatufikiria vibaya.
反正
He, jamani, watatufikiriaje vibaya tena? Kwani mimi na wewe tuko pamoja? Jamaa akashika kichwa kwanza. Huyu binti anaitwa Meichi.
赶紧上课吧。
Akamwambia jiandae, masomo yanaanza muda sio mrefu.
将来大家继续。
Mwalimu aliingia na kuanza kufundisha hayo masomo ya ziada. Unajua kuna ile mitaala ambapo baadhi ya watoto wa matajiri wanasoma ile mitaala fulani hivi, unakuta kama mitaala ya Cambridge.
I
Sasa kijana naye alikuwa hapo, ameenda kupata masomo fulani yale masomo ya ziada.
advertise important.
Sasa huyu Meichi huyu ni binti ambaye anamzimia sana jamaa, anamzimia sana Chu Yoning. Tunaweza kusema basi Meichi ndo mpinzani namba 1 wa binti Chu Jingshu. Na huyu ndo aliyekuaga naye mara ya kwanza wakati wameingia katika mgahawa wakaagiza maziwa, alafu baadaye jamaa akawa amemwagiwa maziwa na Chu Yoning, I mean na Chu Jingshu.
一起谁？
Alafu ikawa imetokea binti huyu hapa akawa na mind sana wakati huo mchizi akamsamehe Chu Jingshu.
我还装
Sasa jamaa anataka kuondoka,
楚有宁，你给我回来！
lakini binti anataka waendelee kukaa hapo darasani. Unajua tena mapenzi ya vijana. Jamaa hataki mambo ya kugandana. Binti kama yeye
喂，
akapiga simu kwa mtu mmoja ambaye anamfahamu, akamwambia hebu ngoja nikuulize kitu. Hivi Chu Yoning sasa hivi anatoka na nani?
什么？
Wewe umesemaje?
一个女生？
Umesema ana msichana? Haya, taarifa ya kwanza aliyopatiwa ni kwamba mchizi anakuaga na msichana fulani mara kwa mara huwa anaonekana naye. Hiyo bana ikawa imemchanganya kabisa mtoto wa kike Meichi. Unaweza kuona hata kisketi chake ni tofauti kabisa na hao wasichana wengine wa Olevo.
问知不知道高二一班的楚有宁？
Jamani, mnaweza mkaniambia Chu Yoning wapi aliko?
你的衣，
Hey, tunapenda jamani jinsi ulivyovaa.
你是衡中的吧？
Wewe unatokea Heng High School eh?
好了。
Ndio jamani. Nafikiri nyinyi mnaweza kuwa mnajua zaidi. Mimi ni rafiki yake sana Chu Yoning.
看到他，你问问
Namtafuta. Wakasema si hatujamuona. Sasa walipogeuka wakamuona pale Chu Jingshu.
他，可好了。
Hebu muulize huyo hapo, yuko naye karibu sana, wanakaa naye dawati moja. Akawashukuru sana. Haya, asanteni jamani.
啊，你好，好像
Mambo? Yeah, samahani, hivi mimi na wewe kama vile tumeshawahi kuonana?
啊，记起来了，茶小妹。
Ah, nimekumbuka. Wewe ndio yule binti wa maziwa wewe.
哦，
你知道
Ndio maana kumbe basi unafanana sana. Akamwambia vipi nikusaidieje?
你没读过书呢。
Sikudhani kama tuko shule moja pamoja. Yaani kumbe na wewe unasoma high school pia. Samahani kidogo, hebu relax.
就是
Wewe na Chu Yoning mnakaa dawati moja eh?
没空跟你废话。
Sina muda wa kuongelea mambo kama hayo dada. Binti akawa anataka kusepa zake. Unaambiwa akamsogelea akamwambia nakuonya.
你远一点，
Kaa mbali na Chu Yoning.
你这种人，
Kwanza wewe na yeye hata muendani. Vya umbea vikawa vinaanza kuangaliana. Akamwambia mwalimu Ma ndo ametuweka sisi dawati moja, Mr.
都
Ma, mwalimu wa darasa. Sasa wewe ni nani utakaye nipangia mimi? Yaani unadhani wewe kila kitu unachotaka kwenye maisha yako kitakuwa hivyo hivyo?
Hapa ni Ching High School. Wewe unatokea Heng High School.
着你
Unakujaje kutupangia sisi mambo yasiyoeleweka?
配不配？
Sasa sikia nikwambie. Alivyoona anampandishia.
我来告诉你我配不配。
Sasa nitakuonesha maharage ni mboga na kwambia.
他小，
Kwanza na mimi nimekumwagia na wewe maziwa kama ulivyomfanyia Chuyoni.
你吗？
Binti akutetereka. Akamwambia, kumbe ni hicho tu ndo unaweza ukanifanyia.
天，自为你
Asante sana. Nafikiri na mimi nitakulipa wakati ukifika.
费。
Wakati huo utajua maharage ni mboga. Huyo akatembea zake mbele. Basi Meichi akabaki hajui afanyeje. Sasa tunaweza kuona Chu Yoning kusema ukweli aliondoka pale akiwa na confidence nyingi. Lakini anafika nyumbani anaanza kwanza kwa kufanya kazi ya kuliosha shati lake.
受了什么委屈？
Anasema pale mimi sikutokwa na chozi hata moja, lakini laiti kama angelijua ndani yangu nilikuwa napitia nini.
滴眼泪中，
Ndio maana nimewahi nyumbani nikiwa basi najikuta kama mtu nilijiamini, lakini sasa hata kujiamini kwenyewe hakupotea.
瞬间分。这个时候，
Anasema natamani siku moja nipate mtu mmoja huyo ambaye atakuwa upande wangu mara zote, awe ananitetea, mtu ambaye nitaweza kumtegemea, mtu ambaye ataweza kunitoa katika hali fulani nikiwa katika hali kama hii. Haya, mtazamaji, wakati binti akiwa anawaza na kuwazua, akiwa na hali ya huzuni, anatafakari, anajiwazisha na mambo kama hayo, na kuomba tafadhali, hebu twende moja kwa moja tuka subscribe, tuka like, tuka comment pamoja na kushare channel yetu. Hebu tupambane kidogo, angalau tufikishe subscribers 150,000. Hii si kusema ni mchango wa pesa, hii ni wewe tu. Kama hujawahi kusubscribe katika channel yetu hapa, hebu mtazamaji tafadhali na kuomba subscribe katika channel yetu hapa, mambo yapate kwenda safi. Haya, na usisahau pia basi, ikiwa una matangazo yako unaweza kutangaza hapa, namba za simu utaziona kwenye screen yako.
是
听说
Binti akaenda ofisini kumwambia, vipi, huaga unapata muda wa kujisomea kweli, muda wa ziada?
这是很关键的2年。
Unajua future yako iko matatani, inabidi ujitahidi.
妈，
Akamwambia mwalimu, hebu usijali kuhusiana na mimi naendeleaje darasani, mimi najua ninachofanya.
我得安排好时。
这次月考成绩出来啊，
Mwezi uliopita testi zako zote ulifanya vizuri, endelea kuweka jitihada.
你只要一个好的大学。
Nafikiri pia usigombane na watu, yani kaa tu katika masomo, jiweke katika masomo. Akamwambia mwalimu, mimi sitakuangusha. Akamwambia alafu nimesikia habari zako wewe kuhusiana na familia yako, lakini sasa nashindwa kukusaidia.
的话一定要跟我说，好吗？
Uje unieleze ikiwa basi utaona kuna jambo lolote halijakaa sawa. Akamwambia sawa, kama unahitaji kitu chochote utamueleza kiongozi wa darasa.
生活方面也跟班呢还是很关心大家的。
Nafikiri pia kiongozi wa darasa anakupenda sana, anaitwa Wang Fang.
只是他，那我先回去上课了。
嗯，行。
Haya mwalimu, mimi narudi zangu darasani. Sasa mtazamaji, usisahau huyo Wang Fang ambaye ndo kama dada mkuu au ndo tunasemaga siara wa darasa. Hawaelewani kabisa na Chu Jingxu. Kama hivyo unavyoona binti karudi zake darasani, anakuta ameandikwa maneno ya ajabu ubaoni.
你们谁下得拍个照片放网上，搞不好他就
Jamani, tuombe Mungu kama basi kuna mtu atakuwa ameposti huko kwenye mtandao, mwenzetu asije akaaibika.
也让。
Basi maskini ya Mungu akafuta. Unajua tena ule utani wa shuleni, unarudi labda unatoka nje unakuta darasani mtu kakuchora. Bane pale mwanangu darasani mbele ya kila mtu. Akaja Chu Yoning, huyo ndio handsome kuliko wote hapo darasani. Alipofika pale akaanza sasa, anamkamata binti mkono namna hii, wote wako pale ubaoni wanafuta kilichokuwa kimeandikwa pale. Yaani kwanza unaambiwa kila mtu macho ni kwako. Ile ndio inaitwa all eyes on me ile. Macho yote unaambiwa mbele. Ai, unaambiwa vile visokoro kwinyo, roho ziliuma.
谁负责擦的黑板？
Ni nani huyo ambaye alikuwa anatakiwa kusafisha leo?
下次麻烦自觉点。
Fanyeni kazi yenu inavyotakiwa. Bane, jamaa aliwafokea kama kiongozi. Oya, vipi tena mbona mzee umepandisha hasira? Kasogea kwenye dawati namna hiyo. Kamtazama mtoto wa kike pale pembeni. Akamuuliza nini kinaendelea? Ni nani huyu mchokozi tena?
这儿，
Awambia hata usijali, mimi mbona nishazoea.
哎，真不是我说，
Sasa kuna kitu kimoja sijakueleza.
我知道上次
Akamwambia mimi naelewa. Ni mtu huyo huyo ndo amefanya vile vitu vyote pale. Da, basi jamaa akamwambia basi nimeelewa.
看着吧，
Nitadili naye.
我非要。
Wala usijali.
好啦，
Bwana usijiingize kwenye maugomvi haya.
不够多嘛，
Hivyo hujachoka na maugomvi kama hayo? Mambo ni mazuri kwelikweli, chuma kinazidi kunoga. Mtazamaji, endelea kukaa sambamba na mimi. Ukiona mpaka tamthilia inaitwa Her Smile So Sweet, maana yake huyo binti anapotabasamu, basi tabasamu lake ni tamu kwelikweli.
都没。
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Unaweza kwenda katika YouTube channel yangu inaitwa Michael Lukindo Mr Informer, lakini vile vile pia tembelea Instagram, TikTok, Facebook, zote napatikana kwa majina hayo hayo ya Michael Lukindo.
同学。
Ukinitafuta utanipata.
徐静。
Na vile vile pia tunaweza kuwa marafiki katika mitandao ya kijamii na burudani ikazidi kuendelea. Asante sana, tukutane kwenye episode inayofuata.